Tumerejea studio baada ya kupata maneno matamu kutoka kwa mdhamini wetu Maji ya Uhai. Bila shaka utakuwa na uhai wa kutosha kwenda sambamba na mimi katika Mshike Mshike Viwanjani. Baada ya hapo jana kuondoshwa mashindanoni na watoza ushuru wa Uganda URA, klabu ya Yanga imetua leo mjini Bandari ya Salama na kushuhudia nyota wao Obrey Chirwa akisindikizwa kwa ulinzi mkali. Timzo Kalugila alikuwepo bandarini na hii hapa ni taarifa yake.
Ni siku moja watani wa jadi Simba na Yanga wakipishana hapa katika bandari ya Dar es Salaam, wakiondolewa na watoza ushuru wa Uganda URA katika mashindano ya Mapinduzi yanayoendelea kule visiwani Zanzibar. Kilichofurahisha leo, hali ilikuwa ni tofauti pale Obrey Chirwa, raia wa Zambia, alivyowasili chini ya polisi mpaka kuingizwa kwenye gari. Lakini wachezaji wengine waliendelea kuingia kama kawaida, huku wengine wakiwa laki, lakini watani wao wa jadi wa Simba hawakusita kuwatania kwa kuwazomea. Njoo kwa ticha, njoo kwa ticha, njoo kwa ticha. Naam, na sasa tunakutana na kocha msaidizi wa kikosi hiki Shadrack Nsajigwa aliyekuwa na kikosi hiki tangu kimwasili pale visiwani Zanzibar. Nsajigwa, nini kilichotokea kwa kumpanga Chirwa wakati hakuwa na kikosi?
Mi nafikiri haya ni masuala ya timu. Kwa Chirwa ni mchezaji wa Yanga, kwa anatakiwa itumikie Yanga. Kwa kama kuna mtu analaumu yeye, hao ni masuala ya mashabiki. Kwa kama nilivyosema kuwa tumemaliza mashindano ya Mapinduzi, yameshaisha, ni habari nyingine tushamaliza. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga kwenye mashindano ya FA na ligi.
Ulikuwa na wachezaji kama Ramadhani Kabwili, ulikuwa na wachezaji kama wakina Nkomora, tukimaanisha wachezaji chipukizi. Tumeona ukiwatumia sana katika mashindano ya Mapinduzi na nafikiri ilikuwa ni kuangalia sana uwezo wao. Vipi katika michezo mashindano haya ya ligi na FA wamepata uzoefu wa kutosha waweza sasa kuwatumia?
Kama nilivyosema mwanzo, tuna kikosi kikubwa, tuna wachezaji wengi. Ukiona kwenye ligi wachezaji wengi wanakuwa watumiki. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi yao na hata wenyewe kuonyesha viwango vyao. Tumeona viwango vyao kidogo vinaongezeka kadri walivyokuwa wanacheza. Kwa hiyo ni masuala yetu sisi, masuala ya ufundi, kama tutaangalia uwezekano wa kuwatumia au kutokuwatumia, lakini tumeona kila mchezaji mchango wake na nini ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo ni maamuzi yetu sisi.
Mambo ya watani wa jadi hao wanapokutana basi havikosekani vibweka. Saa chache baada ya Yanga kuingia mjini, Singida United nao wakatua, na kama kawaida Timzo Kalugila alikuwepo eneo la tukio akamnasa kocha mkuu Bob Hans van der Pluijm.
Tayari kwa hivi sasa tuko na Hans van der Pluijm ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Singida United. Yes coach, tell us how about the game yesterday?
Yeah, I think if I want to talk about the game yesterday, I think we have to talk about the
Nadhani kama ni kuzungumzia mchezo wa
Tournament.
performance of the tournament.
jana, ni bora nikazungumzia mashindano kwa ujumla.
And I'm very proud of the boys, of course, because they have done very well. It is a team who is just 6 months together.
Ninajivunia sana vijana wangu kwa sababu wamefanya vyema sana katika timu.
3 players, they came last week. And I think what we have shown is
Tumekuwa pamoja kwa miezi 6 tu. Wachezaji wengine watatu wamekuja wiki iliyopita tu.
in very competitive games.
Lakini nadhani tumeonyesha mchezo wa ushindani, mpira ambao mimi napenda kuuona.
We have played the football I like to see. And unfortunately, yesterday we went out against a very good team, Azam too.
Lakini bahati mbaya tu jana tukatolewa na timu nzuri, timu bora Azam FC.
But the most important thing is that the performance was good over the whole tournament, and that we have to learn from our mistakes, and this team can only grow.
Lakini kilicho muhimu ni kiwango chetu. Kilikuwa bora katika mashindano yote. Timu hii itazidi kukua.
Mchezo zijakuwa mbaya vile tu tumekuwa wageni kwenye hiyo ligi, alafu tukajaribu kupanda hadi hapo mahali wametolea, lakini imekuwa hard luck kwa sababu tumejaribu, tumepata machance lakini hatujatumia, alafu hao wakapata chance moja wakatumia, lakini hatujaumwa vibaya ile kwa sababu ni mwaka yetu ya kwanza, lakini tumeng'ang'ana tukafika hapo, yani watu wakajua pia sisi tuko, so tutajitahidi mwaka ijayo tucheze tuliko hapo ama tuchukue. Yeah.
Batambuzi, mashindano kwa ujumla umeyaonaje na ni timu gani ambayo iliwapa changamoto katika michuano hii?
Timu zote zimetupa, timu zote, hakuna game pale imekuwa rahisi, lakini tumekuwa tunajitolea sana. Timu yetu tumekuwa Tunatumia nguvu alafu tunaongea vizuri na wachezaji tumekuwa nao wote wana cooperate pamoja. So timu zote zimekuja na bidii, zimekuwa zinatafuta ushindi, lakini sisi tukakuwa juu yao. So hiyo ndio naweza sema.
Naam, na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika bandari ya jiji la Dar es Salaam katika kikosi cha Yanga pamoja na Singida United kwa jinsi walivyoweza kuwasili hapa bandarini. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports. Ligi utafanyaje mdogo wangu?
Shukran sana Timzo Karugira kwa taarifa hiyo. Nchini Uingereza, mkondo wa kwanza nusu fainali ya pili ya kombe la Carabao imepigwa usiku wa kuamkia leo kushuhudia wababe wawili wa jiji la London, Chelsea na Arsenal zikitoshana nguvu kwa sare ya bila kufungana. Akivaa kitambaa cha nahodha wa Arsenal kwa mara ya kwanza, Jack Wilshere alikuwa na siku mbaya baada ya kuumia kifundo cha mguu. Kocha wa Arsenal, Arsene Wenger, alishuhudia mchezo huu kutokea jukwani kutokana na adhabu aliyopewa na chama cha soka nchini Uingereza FA. Kwa sasa basi twende mapumziko mafupi, tutakaporejea Mshike Mshike uwanjani itakuwa sambamba na wewe. Tumerejea tena Mshike Mshike, na bila kupoteza muda tuendelee na yale ambayo yamebakia. Timu ya taifa ya Rwanda Amavubi Star ambayo inajiandaa kushiriki mashindano ya CHAN mwaka huu nchini Morocco imeongea makocha mbalimbali na wadau mbalimbali nchini Rwanda wamepata nafasi ya kuongea na Gakuba Abdul Jabal ambaye anaongea nao kuhusiana na participation ya timu hiyo katika michuano hiyo.
Wadau wa soka nchini Rwanda wanaamini kwamba timu ya taifa Amavubi itafanya vema katika michuano ya ligi za ndani barani Afrika endapo benchi la ufundi litarekebisha makosa yanayosababisha upungufu katika timu. Akizungumza na Azam TV, mwalimu wa makocha nchini Rwanda Antoine Rutsindura amewapa imani mashabiki wa Amavubi.
Ubundi equipe nationale yacu mu kibuga narebye nk'umukino umwe waduhuje na Kenya, ko twari dufite amahugurwa aha ngaha twari turimo, ku buryo nabashije kureba imikino yose, ku buryo nabashije kureba wonyine.
Kawaida timu yetu ya taifa nilitazama mechi moja. Timu ikiona uwanjani unaona kwamba ipo, inacheza kwa kasi, inajituma, yani inacheza na nguvu kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho.
Ariko urebye igitego badutsinze ni icya penalty, ikindi ni balle perdue, ni tir de loin. Urumva rero ko ntabwo byari bikabije.
Lakini inakosa kitu kidogo tu.
Ikipe mu kibuga urabona irimo iri présent, iratera, irazamuka, irakina, irashaka, ifite ingufu kuva ku munota wa mbere kugeza ku wa nyuma, ariko hasigaye wenda akantu gato ko kumenya kujera izo ngufu.
Kutumia kasi vyema na kuweza kujua ni lini inahitajika kutumia kasi hiyo. Nafikiri mnafahamu kwamba siku hizi tunapata kadi ambazo hatustahili kupata. Hizo kadi zinasababishwa na kutumia nguvu nyingi ambazo si lazima.
Nkeka ko umutoza nabasha
Haya mambo yote yanaathiri fikra, ni mambo mengi sana.
gukoresha abakinnyi bacu bakabasha kujera ingufu zabo, kumenya uburyo bazikoresha n'igihe bazikoreshereza, ikindi bakamenya gusoma umukino cyane.
Nafikiri kocha wetu akiweza kuwafundisha jinsi ya kutumia nguvu vyema kwa nyakati mwafaka na kuweza kusoma vizuri mchezo unapotangulia, kusoma mechi vizuri, unakuwa na 75% ya kuibuka ushindi.
Icyo gihe iyo usoma umukino umenya n'icyo uri bukore. Iyo utanze adversaire kuwusoma uba ufite 75 byo kuba wabasha kumutsinda, kuko umutanga gusoma umukino no kuba utanga ibisubizo.
Kila mara ukimzidi mpinzani kusoma vyema mchezo, unapata matokeo mazuri.
Iyo utanga umuntu ibisubizo rero ubasha kugira ikintu ukora we atarabasha kugira icyo akora. Nkeka ko equipe nationale dufite nk'iyo ureba nk'iriya poule turimo, Nigeria shampiyona rythme bariho turayizi, uburyo turayireba ngira ngo televiziyo zakemuye ibintu byinshi.
Mimi timu ambayo inanitia mashaka ni Guinea Equatorio. Nafuatilia ligi yao, kiwango chake kimeboreka sana. Soka ya vijana pia, timu kuu ya taifa Guinea Equatoria imeboreka.
Guinée Equatoriale, Libye, ni ibihugu turi kumwe. Bagiye igihugu mfite impungenge kimwe kuko shampiyona ndayikurikira ni Guinée Equatoriale, irimo irazamuka neza au niveau ya football des jeunes, au niveau ya équipe nationale yabo senior, ubona Guinée Equatoriale iri kuzamuka neza, ariko shampiyona ya Nigeria ntabwo ikanganye, ikanganye aba professionnel babo baturuka i Burayi, ariko shampiyona mu gihugu ubwayo nyirizina nkeka ko idafite fréquence iruta iyacu.
Lakini ligi ya Nigeria haitishi. Kiwango chake hakizidi ligi hapa nyumbani. Wachezaji wao wa kulipwa kutoka barani Ulaya ndio wanatisha. Lakini ligi yao kiwango chake hakizidi ligi hapa nyumbani.
Katika mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup yaliyofanyika nchini Kenya mwezi Disemba 2017, Rwanda iliaga mapema sana baada ya kutopata matokeo mazuri. Baadhi ya mashabiki wa soka hawakufurahia safu ya ulinzi ya Amavubi ambayo ilikuwa ikiruhusu magoli kiholela, lakini kocha Musa kwa tathmini yake ameonyesha jinsi ambavyo tatizo hilo linaweza kutatuliwa.
Inaomba watu wawe makini sana, sababu tulikuwa kwenye ligi tumecheza CECAFA, Tumetoka kwenye CECAFA, japokuwa hatukucheza vizuri kwenye CECAFA au hatukunani vizuri, hatukucheza vizuri. Inabidi sasa hizi mechi ambazo zitayarisha hizi friend matches tumechezea huko Tunisia, ni mechi ambazo mimi nafikiria wamezitia zilikuwa kwa wakati, sababu ili tuzidi kukosoa makosa ambayo tumefanya kwa CECAFA ili tuende kucheza chani vizuri. Inaomba watu wawe makini sana na kukosoa, sababu wachezaji kama jinsi nilivyosema ni wazuri, sio wabaya, sio wabaya. Inaomba wawe makini sababu tuko na wadefender wazuri. Inaomba wawe makini, watumie nguvu yao, watumie nguvu ya ziada ili wasaidie nchi, wasaidie timu yetu ili icheze vizuri huko kwenye chani, huko katika timu ambazo zinacheza nyumbani.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Rwanda Antoine Hey amewashangaza watu wengi kumuita katika kikosi kitakachowakilisha nchi Savio Nshuti, mshambuliaji wa AS Kigali ambaye alikuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha miezi miwili kwa sababu ya majeraha. Lakini siyo tatizo kubwa kwa baadhi ya wanasoka ambao wanaamini uwezo wa kijana huyo.
Savio inaonekana kwamba kucheza michezo mingi sana kwenye ligi, lakini Savio ataweza kasaidia kidogo. Naona hii mchezo ya CHAN hii ni mchezo huwa inachezeka nyuma ya siku mbili tatu, na huyo mchezaji ili arecovery vizuri upande wa mwili, inambidi kwanza awe ni mtu mwenye wa mazoezi zaidi.
Rwanda ipo katika kundi C pamoja na Nigeria, Equatorial Guinea na Libya. Ikumbukwe kwamba Rwanda inashiriki mashindano ya ligi za ndani kwa mara ya tatu. Gakuba Abdul Jabal, Azam Sports, Kigali, Rwanda.
Mshambuliaji wa Mbao FC ya Mwanza Habib Kiyombo amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba ligi kuu ya soka Tanzania bara Vodacom VPL msimu wa 2017-18. Kiyombo ameibuka mchezaji bora baada ya kuwashinda wachezaji wenzake wawili alioingia nao fainali kutokana na tathmini iliyofanywa na kikao cha kamati ya tuzo wiki hii. Kwa mwezi Disemba ambao timu 12 kati ya 16 zinazoshiriki ligi hiyo kila moja ilicheza mechi moja, Kiyombo alisaidia timu yake kufunga mabao mawili katika mchezo mmoja dhidi ya Yanga ambao Mbao ilishinda kwa mabao 2-0. Kutokana na matokeo hayo, Mbao ilipanda kutoka nafasi ya 8 hadi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu, huku Kiyombo akifikisha mabao 7 ya kufunga msimu huu kwa upande wake, nyuma ya Emmanuel Okwi wa Simba anaongoza akiwa na mabao 8. Kiyombo aliwashinda mshambuliaji wa Simba na nahodha wa Simba John Bocco aliyefunga mabao mawili katika ushindi wa 2-0 wa Simba dhidi ya Ndanda, na bek Bruce Kangwa aliyesaidia Azam katika ushindi wa mabao 3 dhidi ya Stand United. Na hiyo basi tuende kule nchini wa Uingereza.
Happy New Year! Hizi ni salamu za mwisho wa mwaka kutoka kwa Habibu Haji Kiyombo kwenda kwa mashabiki ambao, hebu watazame, jiji la Mwanza ni ngome ya Wasukuma. Sasa hapa wanasema Wabeja Kulumba, Wabeja Kulumba. Asante sana Haji Kiyombo, 1-0 Mbao Football Club wanaonyamazisha Yanga. Happy New Year! Bao la sita la Vodacom Premier League. Etienne anataka kulia, hebu mtazame sura yake. Oh my God, fantastic shooting! Tazama display. Mbao Football Club anafanya mambo makubwa sana. Wabeja Kulumba, Wabeja Kulumba, asante sana Habibu Kiaji, alifanya kazi murwa mno. Tazama bakora, Yuthra Stade ameambulia vumbi tu. Mashallah, kipaji murwa sana, goli la sita msimu huu. What a striker!
Nilisema mwanzoni Baraka kwamba
Fanya uzembe pale. Boniface Maganga anaingia sasa, anaambia chukua hiyo mwanangu Emmanuel Mvea kule, weka mkwaju kule! This guy is killing me! 2-0. Tazama hawa, tazama hawa, haya ni maajabu makubwa. Bao again beating Young Africans, mabingwa watetezi wa Vodacom Premier League. Wasukuma wasema Wabeja Kulumba, asante sana. Happy New Year again. Happy
Naam, hicho ndio kilichomfanya Kiyombo kuchukua nafasi ya mchezaji bora katika mwezi wa Disemba. Katika hali ya kushtua na kushangaza, klabu ya Manchester United imeingia kwenye vita ya kumwania mchezaji wa Arsenal Alex Sanchez ambaye amekuwa akiwaniwa na Manchester City. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana huko Uingereza, Manchester United imetoa ofa ya pound milioni 25 kuwania sahihi ya raia huyo wa Chile. Ofa hiyo inazidi ile ya pound milioni 20 iliyotolewa na Manchester City hapo awali. Tukiwa tunashangaa shangaa na kuangalia katika mambo hayo ya usajili, hatimaye nyota wa klabu ya Villarreal nchini Hispania, Cedric Bakambu, raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, amekamilisha vipimo vya afya kujiunga na klabu ya China. Usajili wake utagharimu paundi milioni 65 na kumfanya Bakambu kuwa mchezaji ghali kutoka Afrika ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi katika historia ya soka barani humo. Bakambu anaenda China baada ya kuvitosa vilabu kadhaa vya England kama Tottenham Hotspur, Newcastle United, West Ham na West Brom ambayo nao walikuwa wameweka dau. Basi kwa leo hii basi ndio tunasema kwamba mshike mshike viwanjani umeishia hapa, lakini kama nilivyokugusia pale awali, usisahau kupata historia ya undani ya Eboué ambayo itarushwa kesho saa 3:30 kupitia Azam Sports 2. Lakini usisahau pia kwamba Jumamosi tutarudi hapa baada ya sherehe za Mapinduzi kesho kuangalia nani atakuwa bingwa wa michuano ya Mapinduzi. Kwa niaba ya wote basi niwatakie usiku mwema.